Akizungumza kwa njia ya simu katika maadhimisho ya Siku ya Walimu Duniani yaliyofanyika kimkoa katika jiji la Arusha, Rais Dr. Samia ameeleza kuwa serikali inatambua mchango mkubwa wa walimu hapa nchini, hivyo haitasita kuboresha maslahi yao.
Nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Mheshimiwa mbunge ameniambia leo mna mkutano na ajenda ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuibeba hiyo ajenda.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tuko na wewe.
Haya, asante. Mimi niwaahidi tu mchango wangu katika hilo. Kwa hiyo ndugu walimu, katika majiko yatakayotoka na mimi nitakuja kujazia baadaye,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
lakini nataka niwaambie walimu ajenda zao, changamoto zao nazifahamu, tunaendelea kuzifanyia kazi. Salamu zangu kwa walimu kwamba kila uchumi unavyoruhusu tutajitahidi kuwakumbuka, kila uchumi unavyoruhusu.
Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais.
Pia katika sherehe hizo, serikali kwa kushirikiana na wadau ikiwemo benki ya Exim iliunga mkono mkakati uliozinduliwa na Rais Samia wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kugawa majiko ya gesi kwa walimu zaidi ya 4,000.
Tumesema tuanze na hizi taasisi. Tukianza na taasisi, tafsiri yake tunakwenda kushusha elimu hii kwa wananchi wote wa ngazi za chini. Kwa hiyo walimu wetu leo 5,000 katika jiji la Arusha waliopata gesi hizi tayari tumewatengenezea utaratibu wa namna gani tunaweza tukawapa elimu ya kuhakikisha kwamba wanashusha kule chini na kuweza kuitoa kwa wananchi wote namna gani ya kutumia nishati safi ya kupikia.
Benki ya Exim tuna mpango hususan kabisa wa mazingira unaitwa Exim Go Green ambao unahusika na masuala ya utunzaji wa mazingira, ambao tumeshiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya usafi, upandaji miti, kutoa msaada wa nishati safi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na leo hii tuko hapa kuwaunga mkono walimu kupitia mpango huu kwa kutoa mitungi 1,000 ya gesi ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono mpango wa rais wetu katika kueneza nishati safi. Ustawi wa mwalimu ni ustawi wa watoto wetu, hivyo mitungi hii ni sehemu ya usalama, afya bora na upungufu wa gharama za upishi kwa walimu wetu.
Na hapa walimu wanaeleza jinsi majiko haya ya gesi yatakavyorahisisha shughuli zao za kila siku na kusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira.
Naomba kushukuru wadau wote ambao wameweza kutusaidia. Majiko haya yanakwenda kuwasaidia walimu, lakini vile vile elimu iliyotolewa hapa na wenzetu wa Oryx, walimu wanakwenda kuisambaza kwa watoto takribani 121,000 walioko ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo tunaamini ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kutumia nishati safi inaweza ikafika kila nyumba ndani ya jiji la Arusha.